Jamii zimekutana, Wakamba, Waembu, Wameru, Wagikuyu, ni jamii moja. So how will you divide them? It is not possible. So let me tell them the truth. So kama watu wanaishiwa na akili, they should not divide, because you move from that and then unite the whole nation under an idea. And the idea is not Vision 2060 ya Bwana Ruto. Vision 2030 ilikuwa ni muundo mpya ambao Kibaki na sisi wenzake tuliangalia tukaona we wanted to make this nation a middle income country and enjoying high quality of life that is elaborated under Vision 2030. Badala ya high quality of life, watoto wanachukua wanawekwa kama Billy Mwangi hapa, anashikwa hapa kwa kona, anawekwa kwa abduction, mpaka baba yake Mwangi tulikutana naye kwa mahakama akalia sana because Billy was not produced. Huyo mzee akasema, mimi nimekuja, nilikuwa nikidhani nitakuta mtoto wangu hapa. We were all moved to tears. But of course they had to produce him. That is not Vision 2030. What you need to do, Bwana President, is to make sure that this country lives in accordance with Constitution 2010. Hiyo kwanza tuanze hapo. Say, mtasikia mastori mengi sana. Story moja ambayo haikubaliki chini ya katiba 2010 ambayo our late President Mwai Kibaki alianzisha na ambayo inashikanisha jamii zote za Kenya. Hiyo katiba haina mahali inasema ugawenye mlima Mount Kenya. It is not possible. Unless unagawanya kwa akili yako mwenyewe, kwa kwenda kwa kona yako wewe mwenyewe. So sincerely, we must have order, and you cannot do that. Haiwezekani. It is not possible. Ikiwa ni vile kwa mfano Mbeere North, mimi kwa akili yangu na vile niliona aliibuka mshindi pale Oscar Karish na akaibiwa wazi. Kutokana na hiyo lesson ya Karish, watu wa Ol Kalou wakajipanga, na watu wa Ol Kalou wameonyesha wazi kwamba it is not possible, haitawezekana kwa uchaguzi. Now I'm so happy we have entered the election year in Embu, because today is the second day of August. Election will be next August. Sasa tunaanza hapa. That's unaona Provost, hiyo shida nyingi ya watu wanataka kujitokeza, na mtaona maajabu. There's going to be a lot of realignment. Nimeona kwa mfano kwa magazeti, viongozi wengine wameanza kutoa siri zote za bunge la 13, awamu ya 13, ambapo wewe Mheshimiwa Mukunji na Mawathe, you are members. At least you're on the right side of history. Yaani kiongozi mmoja kwa bunge amejitokeza wazi kwamba walikuwa wanaongwa wazi waende wakamtoe kwa mamlaka Mheshimiwa Rigathi Gachagua. That admission peke yake inaonyesha wazi Rigathi was improperly impeached. You have, by your own admission, Bwana Junet, umekubali mlifanya makosa. So all of you actually, I think in terms of the public ethics, Provost, there's chapter 6 of our Constitution on integrity, national integrity and cohesion and all of that. Ikiwa viongozi wenyewe wamekiri hadharani kwamba waliongwa, wao kuanzia na Junet Mohamed should be cited as persons never able, they will never be allowed again to hold public office because wamekubali. Wamekubali. Walikubali wazi. Na number 2, Rigathi Gachagua should not even be thought of as somebody who has ever been impeached, because hiyo mamlaka pia ilionyesha. Kwa hivyo I wanted to make that matter clear na kusema kwamba tukiendelea mbele, kanisa msimame wima. The story of David Gitari and the Second Liberation was very well elaborated through the Anglican Church and the work he did. People like Reverend Mutava as well, a member for that time. I don't know where my friend Mutava has gone.
But tukumbuke vile tulivyo. We are one people, one nation, indivisible. And if it is about the mountain, I want you to know, you may not have known that, but through the work of Canon Karanja, who was the provost of this church, and wazee walikutana wote wakasema tuunganishe hata jamii zote closer. Nilianza kwa kusema huyu mama Kivuti kama Leni Kivuti, majina ya Ukambani haya, Mukunji ndio sijui ni ya Embu hiyo, ni Embu hii. Hii ni original Embu hii. Kumbuka even Jeremiah Nyaga himself asilia yake ni kutoka Kitui. So Mrs. Ambassador Kimulu, I know you don't want me to tell you that, but that is who we are. You cannot now, jamii zimekutana, Wakamba, Waembu, Wameru, Wagikuyu, ni jamii moja. So how will you divide them? It is not possible. So let me tell them the truth. So kama watu wanaishiwa na akili, they should not divide, because you move from that and then unite the whole nation under an idea. And the idea is not Vision 2060 ya Bwana Ruto. Vision 2030 ilikuwa ni muundo mpya ambao Kibaki na sisi wenzake tuliangalia tukaona we wanted to make this nation a middle income country and enjoying high quality of life that is elaborated under Vision 2030. Badala ya high quality of life, watoto wanachukua wanawekwa kama Billy Mwangi hapa, anashikwa hapa kwa kona, anawekwa kwa abduction, mpaka baba yake Mwangi tulikutana naye kwa mahakama akalia sana because Billy was not produced. Huyo mzee akasema, mimi nimekuja, nilikuwa nikidhani nitakuta mtoto wangu hapa. We were all moved to tears. But of course they had to produce him. That is not Vision 2030. What you need to do, Bwana President, is to make sure that this country lives in accordance with Constitution 2010. Hiyo kwanza tuanze hapo. Of course, Africa nzima have elaborated, this is what he should have, intellectual honesty as well. The whole of the African continent has talked about Vision 2063. Now that is not Kenya. Kenyans have a reason to be realistic and follow what is in the Constitution and not to be guided from Hustler Fund, sijui Hustler Nation, to Singapore. Of course, my friend Oburu alichekesha mimi, alisema tunaenda Canaan kupitia Singapore. Alisahau my friend Raila talked about tuende Canaan, and that was figurative. The reality is we shall work hard. Sasa sisi in Wiper Patriotic Front, we are working so hard. Na tukifanya hivyo, you can also work smart. We are working smart. We don't have kujitokeza kwa gari kila wakati, unajitokeza kwa gari ndio onekane you are there doing something. Wamunyoro anakaa Wamunyoro na watu wanaenda huko. Sisi we are working smart. Sometimes we have to go out of the country to unite and call on our international friends to stand with this country at this time. When that happens, I cannot go announcing. So if I don't announce, I'm working smart. And we are working smart. We are working real smart to make sure, Provost, this country will remain a nation under God, because the supremacy of God is what is absolutely vital. And that cannot be negotiated away. And so I want once again to thank you so much. Bwana Mukunju, niliambiwa kwamba Mheshimiwa Mukunju, thank you for reminding me. Huyu jamaa alikuwa ameshtakiwa under the Prevention of Terrorism Act. Mbunge wa Manyatta mulichagua terrorist. Imagine anaenda anafanywa terrorist. So tulikasirika kwa mambo haya. There's such a thing as righteous anger, and that's what we did. I just want to encourage you and my brother Lenny, muwe kabisa mnajua kwamba the bigger picture zote. Nimeona wanaingilia Uhuru Kenyatta in the magazeti. Uhuru is a retired president, but he's also the council chair of Azimio la Umoja One Kenya. So hiyo story kubwa unataka kumweka Uhuru aonekane Yeye ndiye anapanga, sisi tunajipanga na hatuwezi kupangwa na mtu mwingine. Of course, Uhuru is the chair of the council of Azimio. I'm the party leader of Azimio. So don't panic about these things. Don't make Uhuru aanze kurukia, I mean Ruto aanze kumrukia Uhuru, aite watu wa KRA waende waanze kumnyanyasa. We respect him. He's just there to make sure that as a political organization, Azimio la Umoja One Kenya moves to the next level. And of course, we'll be bringing everybody on board. Hatuna shida yoyote. We shall respect each other. In fact, I forgot to bring you greetings here, my brother Riggy G, who asked Mukunji also to be here with me today. Kwa hivyo tutaenda tu tutembelee Embu. Embu ni nyumbani. Pengine kukiwa usiku nitateremka naenda Tseikuru kupitia hapa Kanyuambora. And I've seen the mission to Katama. Katama.